Swali ambalo kila mtu anajiuliza, je, vyama vya upinzani nchini Tanzania vinapanga kuungana na kumtoa mgombea mmoja atakayepambana na Rais John Pombe Magufuli kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa baadaye mwezi Oktoba mwaka huu? Swali hilo limeibuka hata zaidi baada ya mwenyekiti wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad kuhudhuria mkutano mkuu wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema. Mwenyekiti huyo wa chama cha ACT Wazalendo amewataka wapinzani kujipanga na kuhakikisha kuwa wanalinda ushindi wao iwapo wataupata katika uchaguzi mkuu utakaofanyika nchini Tanzania Oktoba 28. Hata hivyo, Maalim Seif ameonekana kutokuwa na imani na tume huru ya uchaguzi.
Tumo katika kuelekea kwenye uchaguzi. Tunajua mazingira ya uchaguzi Tanzania, tume zetu tunazijua wenyewe, ingawa wenyewe wanasema ni huru, lakini ukiwauliza ziko huru vipi, definition yao nasema ziko kwa mujibu wa katiba. Lakini ukiangalia mwenyekiti wa tume, makamishnas na watendaji wengine wote, karibu wote ni wanachama wa chama kimoja kinachotawala. Usitegemee kama tume itafanya haki. Tujipange kuhakikisha kwamba endapo tutashinda hakuna wa kuzuia ushindi wetu.
Ni sauti yake Maalim Seif akihutubia kikao cha mkutano mkuu wa Chadema. Wakati huo huo, ameziomba taasisi mbalimbali na viongozi wa dini kupaza sauti zao juu ya suala la haki mbalimbali, huku akitolea mfano haki ya kupiga kura kwa baadhi ya wananchi ambao wanadai wamenyimwa haki hiyo. Lakini katika kile ambacho kinaonekana kusisitiza ujumbe wa kuungana, ametoa wito kwa vyama vya upinzani kuja pamoja ili kuweza kupata ushindi katika uchaguzi ujao.
Vyama vyote makini, na hakikishieni azma yetu tushirikiane sote kabisa kwa nguvu. Tungependa ingekuwa kabla ya mikutano hii tumeshafikia maamuzi, lakini nataka nihakikishie wajumbe hapa msimamo wa ACT Wazalendo kwamba hatuna choice, lazima tushirikiane vyama, hatuna choice, hatuna choice kabisa kabisa. Tujifunze na chaguzi za nyuma. CCM wanashinda sio kwa sababu ni wengi, hapana, lakini sisi wapinzani tumerogwa, tunagawana kura zetu. Kuna majimbo mengi tu 2015 ingekuwa kuna mshindani mmoja wa upinzani na CCM, CCM tungewabwaga chini kabisa.
Mbali na aliyoyasema mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad katika mkutano wa baraza kuu la chama kikuu cha upinzani Chadema, lakini leo hii chama hicho cha upinzani nacho kilikuwa kinaanza mchakato wake wa kumchagua mgombea wake wa kiti cha urais. Mwandishi wetu Humphrey Mgonja alihudhuria katika kikao hicho na tunaungana naye moja kwa moja kwa njia ya simu. Naam, Humphrey, tujuze hali ilivyokuwa.
Hii leo kwa kweli kulikuwa kuna mada mbalimbali zilikuwa zikijadiliwa katika kikao hiki kilichofanyika hii leo, ambako kubwa ni lile la kumuidhinisha ambaye alichaguliwa jana Tundu Lissu kama mwania au mbeba bendera katika uchaguzi huu wa mwaka huu 2020. Lakini kingine ni kwamba wamepitisha ilani ya uchaguzi ambayo ndio watakayoenda kuinadi watakapoelekea huko majukwaani, ambayo ilani hiyo imebeba mambo mengi ikiwemo masuala ya elimu, masuala ya afya na mambo mengi ambayo hiyo ndio itakuwa nguzo yao ya kwenda kuinadi na kuwashawishi wananchi watakapoenda majukwaani.
Mkutano mkuu huo wa Chadema pia umehudhuriwa na viongozi wa taasisi mbalimbali akiwemo Mzee Joseph Butiku kutoka taasisi ya Mwalimu Nyerere pamoja na msaidizi wa msajili wa vyama vya siasa Bwana Six Nyahoza. Walizungumza chochote?
Ni kweli wamezungumza mambo mengi na wanachosisitiza kikubwa ni kwamba wanapoenda majukwaani wajadili hoja na si kujadili watu, na waseme vitu ambavyo vinawagusa watu moja kwa moja, yani maendeleo ya mtu moja kwa moja, na si kurushiana maneno na wala si kutukanana. Wafanye siasa ambazo ni safi zenye maendeleo katika jamii na katika taifa. Tuwasikilize kidogo waliozungumza wajumbe au wageni ambao walikuwa wamealikwa katika mkutano wa leo.
Sisi kama walezi tunawashauri tu nyinyi na vyama vyote tunavyohudhuria kwamba muheshimu sheria katika ushindani ule. Tunajua kwenye ushindani kuna mambo mengi, kila mtu anapenda kushinda, lakini tunawashauri muheshimu sheria, mfanye siasa za kistaarabu.
Ili uchaguzi wetu wa Oktoba 2015 ufanyike kwa uhuru, haki, amani na utulivu.
Matumaini yangu ni kwamba kama mzee, kwamba uchaguzi wa mwaka huu mtauendesha uwe wa uhuru, uwe wa uwazi na uwe wa haki. Uchaguzi ukiwa hivyo utatupatia viongozi bora, na viongozi hao walinde msingi ya taifa letu. Mambo mawili tu: kuhakikisha taifa letu na watu wetu wanadumu katika usawa, na taifa letu linadumu katika haki kwa wote.
Wito wetu kama ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu.
Ni Six Nyahoza akihitimisha mazungumzo baina ya Humphrey Mgonja.
Pate mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Issa ambaye tunaye katika laini zetu za simu kuweza kuangalia hali ya siasa za upinzani nchini Tanzania baada ya yale yaliyofanyika leo. Mohamed Issa akizungumza katika mkutano wa Chadema hii leo, Maalim Seif ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ametaka vyama vyote vya upinzani kushirikiana. Je, hili linawezekana nchini Tanzania?
Linawezekana kwa kiasi fulani kutokana na yaliyotokea kipindi cha miaka 5 hii. Nadhani vyama vya upinzani vimejifunza kwamba kama mwaka wa 2015 mazingira hayakuwa kama haya na ushirikiano wao ukawa katika hali hiyo na wakapata walichokipata, wakavuna walichovuna. Kwa mazingira yaliyoko mwaka huu wanalazimika kama wao wenyewe walivyosema kuungana, na tayari mazungumzo hayo ya Chadema na ACT Wazalendo. Lakini mimi kwa ninavyoona, kwa bara huku ni wazi kwamba uwezekano mkubwa ni kuachiwa Chadema na kule visiwani ni kuachiwa ACT Wazalendo. Sasa hili litategemea na maamuzi yatakayofikiwa, lakini mimi nadhani uwezekano wa ushirikiano ni mkubwa mwaka huu kuliko mwaka 2015.
Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana. Mohamed Issa, ni kusihi tu usalie katika laini zetu, tutarudi kwako baada ya muda usio mrefu tuendelee na mazungumzo haya. Kwa hivyo nakuomba usalie katika laini zetu za simu, lakini wacha niangalie katika ukurasa wetu wa Facebook. Victor Mselabuye, shukran sana kutoka Geita, anasema anasikiliza matangazo haya. Asante sana Ajuai Temba vile vile. Umi Warda anasema yeye hana imani na kiongozi huyu wa ACT kwenda katika mkutano wa Chadema. Anasema hamna lolote, anaweza enda na akaharibu mambo ambayo walikuwa washajipanga kule kama wanachadema. Asante sana kwa maoni yako. Shabani Maka wa kijiji cha Mnyenzini, Mkinga, Tanga, Tanzania anasema hongera sana Tundu Lissu kwa ushindi wako jana. Watanzania sasa wana imani kwamba upinzani unaweza ukaja pamoja na kutoa mgombea mmoja. Lakini tusonge mbele sasa, na kama tulivyotaja hapo awali ni kwamba vyama vya upinzani nchini Tanzania vinaonekana kuwa na mpango wa kuungana na kumtoa mgombea mmoja kupambana na Rais John Pombe Magufuli kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa baadaye mwezi Oktoba mwaka huu. Tunaye Mohamed Issa katika laini zetu za simu. Mohamed Issa, iwapo upinzani utaamua kuungana, kuna wagombea kadhaa ambao wameshajitokeza. Yupi ambaye atakuwa na uwezo wa kukabiliana vema na Rais John Pombe Magufuli?
Ni wazi katika mazingira ya sasa, kwa upande wa ACT Wazalendo, kama atapitishwa Bernard Membe, huyu ana uwezo wa kukabiliana na Rais John Magufuli. Lakini pia kwa sasa hivi mwanaharakati huyu ambaye ameibuka kuwa ni shujaa katika safu ya vyama vya upinzani, Tundu Lissu, naye huyu anaweza akapambana na Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo katika mazingira haya, hawa wagombea wawili hawa kimsingi wanao uwezo wa kukabiliana na Rais Magufuli.
Naam. Naam. Maalim Seif akihutubia kikao cha leo amesema Watanzania wana hamu na kiu ya mabadiliko. Ni mabadiliko gani ambayo anazungumzia ambayo raia wa kawaida wa Tanzania wanahisi kwamba yanahitajika?
Hakika yako mengi ambayo katika mkutano huu yalizungumzwa. Kuna wanachokiona wao wapinzani na mazingira ya miaka 5 hii, kubinywa kwa demokrasia katika nchi pale ambapo vyama vya upinzani havipewi fursa ya kufanya mikutano ya wazi ya hadhara kama ilivyo kwa miaka ya nyuma. Lakini pia wanaona kuna sheria kandamizi mbalimbali kama sheria za kukandamiza vyombo vya habari. Kwa upande mwingine wanaona kwamba haki haitendeki kwa upande wao. Kuna wagombea wakati wa kuchukua fomu Wananyimwa fomu hizo na tume ya uchaguzi, lakini pia hata wakichukua fomu wengine wanawekewa pingamizi, wanakatwa bila sababu za msingi. Maalim Seif alitaja mpaka kule Zanzibar kwamba wapiga kura 50,000 kwamba hawakupata fursa ya kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo wanayaona, lakini kikubwa ni uchumi na haki za wananchi, lakini pia masuala mazima ya demokrasia ya vyama vingi.
Na wachambuzi wengi wa kisiasa wanaangalia miaka 5 ya serikali ya Rais John Magufuli na kwamba upinzani unasema wakati huu ana nafasi bora zaidi. Iwapo Chadema na ACT Wazalendo wanaungana, je, Rais Magufuli anapaswa kidogo kuwa na wasiwasi kwamba kuna uwezekano wa yeye kupelekwa nyumbani?
Uwezekano kupelekwa nyumbani kusema kweli ni mgumu, na hili hata vyama vyenyewe vya upinzani wanakiri, ingawa wanajipa moyo kwamba lazima wathubutu, na sababu wamezitoa wenyewe kwamba tume ya uchaguzi haiko huru katika mazingira ya vyama vingi kuwezesha kuwe na ile wenyewe wanasema mchezo ambao wote wako sawa sawa. Kwa kulingana na hali ilivyo, Rais John Pombe Magufuli ametekeleza baadhi ya mambo mengi ambayo yalikuwa ni ajenda ya vyama vya upinzani. Rais John Pombe Magufuli, uchumi unaonekana kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia unapanda, unakwenda juu, lakini pia hata baadhi ya utendaji katika serikali umebadilika kiasi kikubwa. Kwa hiyo wao wana matumaini hayo, lakini kwa mazingira yaliyopo nadhani mazingira bado ni magumu sana.
Naam.
Tutegemee kwa namna fulani kama muujiza hii.